Blue, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao pengine watu wanatarajia ufunge kwa sababu moto wako unafahamika vile vile.
Asante sana. Nashukuru. Yeah.
Waje umeperform mapema sana leo.
Mapema kwa sababu nimefiwa na bibi yangu.
Yeah, pole sana.
Kwa hiyo hapa nimetoka straight msibani kuzika, lakini kwa mapenzi nikasema Harmonize amekuja nyumbani, wacha nikamsupport. Kwa hiyo nimeomba kufungua ili nikaendelee na msiba. Nimefiwa na bibi yangu.
Poleni sana.
Asante sana.
Sasa tumeona projects kadhaa zimekuwa zikitoka hivi karibuni, tumeona una rekodi yako na Aslay na kadhalika, and right now kama kidogo mishemishe si nyingi sana.
Yeah. True that, true that, yeah. Kwenye interviews.
Exactly.
Yeah, niko busy najenga.
Where?
Ya ukitoa mambo ya mziki, mimi nadili sana na kujenga mwanangu. Kwa hiyo niko busy, sipati muda. Nasimamia mwenyewe mambo yote napokuwa najenga nyumba. Sometimes unajua tena.
Man, yeah.
Yeah, niko busy najenga.
Okay.
Kwa wale ambao wanafuatilia, nilikuwa naishi huku somewhere inaitwa Kimanga.
Yeah.
Nimehama, niko kwenye nyumba nyingine, namshukuru Mungu. Kwa hiyo niko busy kumalizia taka studio nini mule ndani. Nakosa muda. Hata hii nyimbo wananilazimisha. Nilipanga nisitoe nyimbo miaka 4, nisiongee na watu wote mpaka nimalize hizi plans.
Yeah. Yeah.
Sababu kuna maisha baada ya music. Kwa hiyo mimi kama nilivyoongea kwamba Brother Man yupo club analewa anayumba, niko side na jenga majumba, sio uongo, ni kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio nyumba tu ya kukaa na nyumba za kupangisha kwa ajili hata nikiacha music itanisaidia watoto wangu kufanya mambo mengine. Kwa hiyo niko busy katika mengine. Muziki toka mwaka 2004 na mbili ndo nimeanza kufanya muziki.
Yeah.
Kutoka nimetoka 2003. Piga mpaka leo bro ni almost miaka 21.
For sure, man.
So I think naelekea kwenye kutafuta something else.
Yeah.
Siachi music, lakini muziki na sio tena kitu cha kutegemea kimoja.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia, kwa sababu umesema uko fast sana, umetoka msibani na kadhalika, tuko Tabata hapa leo. Harmonize ameleta event ambayo kimsingi ni kubwa, kuna wasanii wakali na ambao wengine wengi wamekuwa inspired na wewe kuingia kwenye industry vile vile. Nifahamishe nini kiliclick kichwani kwako once unapokea taarifa ya ujio wa tamasha hili mtaani kwako, mzee wangu?
Mimi sikupinga moja kwa moja kwa sababu niliona heshima kubwa Harmonize kutambua kwamba siku zote mtaa bila wazee ni uhuni. Na mwenyewe alijua kabisa kwamba yani nije Tabata hapo nisimshukue brother, kizingatia mimi na Rajabu ni washikaji. Ameshafanya naye collab ambayo ni nyimbo yangu kabisa aliirudia. So simu yake ilikuwa ni simu moja tu. Umeelewa? Sikuwahi kupinga chochote wala sikuwahi kubagain naye chochote. Nikamwambia nitafika hapo.
Oh yeah?
Yeah.
Rapper ambaye umekuwepo kwenye industry bila scandal bila nini na umeendelea kudumu kwa muda mrefu sana. Apart from kile ambacho watu wanatamani kufahamu kama siri ya mafanikio ya kile ambacho wewe unakiamini na kinakufanya uendelee kuwa hapo, nifahamishe nini ambacho umekuwa ukikiangalia kwenye industry na hakikuridhishi kwa watu ambao wamekuja ama waliokuwepo vile vile kwenye industry mpaka sasa hivi, ambacho unahisi pengine kifanyiwa kazi inawezekana industry ikawa bora zaidi na tukapiga hatua kwa kiwango kikubwa zaidi?
Mimi nafikiri vijana wanafanya vizuri tu. Nisiwe mwongo kabisa. Wakali wote wasanii wako vizuri kabisa na wanafanya vitu ambavyo hata sisi labda hatukufanya, you know? Lakini kitu ambacho kinanikera ni kitu watu ukiwauliza kwa nini anaimba, anakwambia anaimba kwa sababu kamuona Diamond, Harmonize kapiga hela. You know, so sisi hatukufanya hivyo. Ndio maana wao walituangalia muziki yetu ikawa mizuri. Tuliimba kwa kupenda. Kwa hiyo simkatazi mtu apige hela. No, ile anachoweza kusema kwamba at least penda unachofanya. Itasaidia hata wewe unapoondoka huku nyuma unaacha mambo mazuri kidogo. Lakini ukiambiwa ufanye kila kitu kwa ajili ya hela, siku atakwambia uvuongue na wakugeuze Zubeda, hapo itakuwa sio vizuri. Mimi nafikiri hapa tumeishia hapa pia.
Inuka sawa pembeni mwanamke nyoka huku kumenoka mpaka wacheze wale mama wamechoka understand mambo na power inaitwa nguvu ya dola, kila hatua naiona nguvu ya Mola, hakuna siku sikukuu hii leo na matawi yetu life kwa kileo shakiya kileo shakiya kileo ili jasho la jasho na piga matokeo wo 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 mate nipate mate nipate raha nifuate tabu niache amepata muda wangu wala ni ape wala wabillahi utaniona mara chache katika hakuna vizuri muda isofanya kazi hakuna jeuri tiki kwenye baraka za baba na bongo. Kila mitungi lazima cigarette, nachanganya mirungi na shakina yes, nachibua vumbi, nakomesha vikunde, nikilala blues nikiamka marakaraka, kusoma ujuzi naruka marakaraka, mfuko umenifunga na tupa matakataka, nabaki na ruka na rukalia kunaga, nikichoma wida wacha wauone nimeshiba zege wagoi wapende, nikilewa bege nacheza kama bwege. Aslay baba, Kiki baba. Okay, pombe siongezwe. Okay, nani nogeshe wewe, mambo iko huku Mr. DJ. Tunagawana kuku, kidogo ya kuku, tunagawana ya suku, kisha na mabombe wamechokozi watuku, asubuhi sopo, sio supu tu, supu ya kuku, mpaka ukubwa mikono kuku, kazi starehe hakuna vizuri buda, wafanya kazi hakuna jeuri buda, sisi kwenye damu, kiburi pongezi baraka za baba na bongo. One more time. Tabata mkono moja juu. Watoto Tabata mkono moja juu. Tabata sema yeah. Tabata sema yeah. Tabata sema yeah. Tabata sema yeah. Nawapenda sana, love and respect. Nawakilisha Tabata au sio? Kiwanja.